Katika video zilizopita nilizungumzia kuhusiana na hatua ya Alikiba kuingia kama mmoja wa wamiliki wa lebo ya Rockstar, na nikazungumza kwamba mtihani mkubwa ambao anao ni Barakah The Prince, na actually sikuwa mbali sana na ukweli, sikuwa mbali sana na reality. Katika interview ambayo amefanya hivi karibuni Barakah na Diva katika kipindi cha Ala za Rose cha Clouds FM, Barakah The Prince amezungumza kwamba hatambui ubosi wa Alikiba na kwamba yeye mwenyewe pia amefahamu kuhusiana na hatua hiyo kupitia mitandao ya kijamii kama mimi na wewe ambavyo tulifahamu taarifa hiyo.
Nataka tuzungumze swala la sijasikiliza the interview lakini niliona after the interview nafikiri ilipostiwa.
Yeah.
Una matatizo wanasema ya umri. Alikiba, King Kiba alizungumza kwamba tatizo lako kubwa ni umri, ukikua utaacha. Hiyo kauli uliichukuliaje kama msanii ambaye unasema brand yako utakichezea?
Ni kweli naweza nikawa ni mdogo kiumri au kinini, lakini akili isiwe ni ndogo au vipi? Yeah, hiyo sitotaka kabisa kulizungumzia kwa sababu hapana,
Kwa sababu ni bosi wako Rockstar. Si ni sasa hivi Alice kawa bosi nasikia.
ni bosi au ni bosi wa,
Unamheshimu kaka yako. Wa Rockstar nimesikia something like that ana share.
sitaki kulizungumzia hilo Diva kwa sababu pia mimi sijakaa na kina Seven au sijakaa na mtu yoyote.
Kwa hujui au
No, nimeona kwenye mitandao kama ambavyo nimeona kwenye mitandao.
he is your brother, right?
Hatujapata bado nafasi kwa sababu mimi sikuwepo, mimi nilikuwa Nairobi.
Ali ni kakako sio kakako?
Kakaangu.
Amuongei kwamba akwambia sasa hivi nimekuwa hivi, umpongeze, hongera nini?
Sijapata nafasi hiyo ya kuzungumza na Ali wa hichi kipindi.
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Kwa sababu mimi nilikuwa busy sana, eh?
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Kama mwezi nyuma nadhani. Yeah.
Ulivyogombana na Abdukiba kisa hujapanda ndege sijui akaenda yeye, ndio hiyo.
Hapana.
Si nimesikia mimi, nimeona on Instagram.
Oh bana, achana nao mambo ya kwenye ma Instagram bana.
Tuachane nao vipi wakati watu wanazungumzia? Sasa ngoja ni hawa watu wakupiga maswali. Uko tayari au niendelee na yangu?
Wanaruhusiwa kuniuliza chochote, wewe pia unaruhusiwa kuniuliza chochote kwa sababu niko hapa kwa sababu ya kujibu maswali yote.
Hii kidogo inanipa wasiwasi na kind of relationship ambayo wako nayo kati ya Rockstar pamoja na Barakah The Prince, na sioni kama hawa watu wawili watadumu katika uhusiano huu kwa sababu linapofanyika swala kubwa kama hili kwamba uongozi unapata mkurugenzi mpya, wale wasanii wote ambao wako katika hiyo lebo lazima wawe na taarifa moja kwa moja. Kwa hiyo kama Barakah anaongea ukweli kwamba hakuwa na taarifa kutoka kwa Seven na uongozi mzima wa Rockstar kwamba Alikiba anaingia kuwa mmoja wa wakurugenzi wa lebo hii, basi kuna tatizo la communication. Na kama hakuna communication katika kampuni, kuna tatizo kubwa, kuna walakini, something is wrong somewhere. Sijui tatizo liko kwa nani, kwa sababu unajua siku zote katika mkwaruzano pande zote mbili, kila mmoja lazima atakuwa anahisi kwamba yeye yuko sahihi. Ukimsikiliza huyu utaona kwamba he's making a point, ukimsikiliza huyu naye utaona kama he's making a point. Lakini what I can see ni kwamba there is a problem. Kwa nini Barakah asikubali kwamba Alikiba ni bosi wake? What's wrong with that? Kwa sababu kama Alikiba amenunua share na ameingia legally kwenye kampuni ya Rockstar ambayo imemsaini Barakah, kwa nini asiheshimu ubosi wake? Kwa sababu ni kweli ni bosi wake, kwa sababu ni director. Naona kabisa kuna tatizo na nahisi kama namna ambavyo Barakah anazidi kuongea vitu kama hivyo na create tension. Kwa hiyo itafika at the end of the day Barakah atakuwepo katika hilo lebo kwa sababu ya mkataba na ile sahihi ambayo ameiweka, lakini moyo wake hauwezi kuwa pamoja na hata wale ambao wamemsainisha, kwa maana kina Seven na uongozi mzima wa Rockstar. Kwa hizi kauli ambazo Barakah anazisema kuhusiana na uongozi wao inakuwa ni tatizo pia kwake. So kwa hiyo nachokiona hapa mimi ni kwamba na tatizo la communication na wanahitaji waliweke sawa mapema sana. Alichokiongea Barakah kinasikitisha na kimenishangaza sana. Wewe una maoni yapi kuhusiana na hili? Weka comment yako hapo chini ili niweze kujua pia mtazamo wako.